Well, mambo vipi? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Nikukaribisha basi kwa mara nyingine na wakati mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo inaendelea kukupa update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanazungumzwa sana na trend ama ku make headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course, miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea kutrend ama kuhit ama kuzungumzwa sana ni pamoja na huu, mi naona kama ni beef sasa hivi limekuwa kati ya Tanasha Donna pamoja na Team WCB. Well, na hii yote ni kuhusiana tu na lile neno la Kispanish. Yani jamani, mimi unajua nashindwa hata kuelewa. Yani nawaza mpaka nawaza tena alafu sipati jibu. Eti kabisa mnagombania maneno ya watu kutoka kwenye lugha za watu. Unajua anyway, ni kuhusiana na kile kitu ambacho kimeimbwa, yani ile yote kero tekero. Of course ndio jambo ambalo limezua kesi na ni kama beef kwa sababu kama ni mfuatiliaji mzuri utapata kugundua kwamba WCB wamekuwa kama na hasira fulani hivi kwenda kwa Jamal ama kwenda kwa Team Tanasha kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili, kwa sababu issue nzima alianzisha Jamal Gaddafi, unaona, na kusema kwamba oh, original is the best kuliko copy na vitu vingine kama hivyo. Watu wakajiuliza kwamba ni neno gani ambalo limekopiwa, kumbe ikafahamika kwamba ni lile neno ambalo amelitumia Tanasha Donna kwenye wimbo mpya ambao upo kwenye albamu yake pia ya Donatella ambao wamefanya collab na Khaligraph. Of course hiyo ngoma bado haijatoka rasmi ila tu inavuja vuja. Sasa hayo maneno pia kumbe yapo kwenye ule wimbo, alafu huku tukaja kuyasikia pia kwenye wimbo wa Zuchu. Ugomvi ndo ukaanzia hapo, unaona. Sasa watu wengi walitaka kujua kwamba je, Zuchu atachukua hatua gani au team WCB watachukua hatua gani baada ya kusikia haya maneno kutoka kwa Jamal na Tanasha Donna ama mashabiki wa Tanasha Donna kwenda yani kuwavamia WCB na kusema kwamba wanashiishiwa na mashairi, sijui wanakopi, wakati hivyo vionjo unajua ni vitu vya kawaida ambavyo watu mnaweza kuvisema. Unajua hii ni misemo tu ambayo huwa ni yani unaweza tu kutumia mtu yoyote, ni lugha tu kama lugha ya kawaida. Afadhali ingekuwa ni neno ambalo umelianzisha wewe, kwa sababu kuna kipindi pia hata ili jina la TZ, Tanzanian TZ Sweetheart of course lilikuwa linagombaniwa sana, watu wakasema ili jina mbona lilikuwa la Wema Sepetu, sasa hivi analitumia nani? Sijui Hamisa Mobetto, sijui nani. Unaona, kwa hiyo ni mambo ambayo huwa linamata sana kwa yule mtu ambaye amelianzisha alafu mtu mwingine akaliiga. Lakini kama ni neno ambalo lipo linatumiwa sana alafu ni lugha ya watu, of course watu wengi wakasema kwamba hapo Tanasha kweli umeboa. Kwa hiyo comment zilikuwa nyingi sana na kila mmoja alikuwa anazungumzia lake kuhusiana na hii issue. Sasa kilichokuwa kimebaki ni kwamba je, WCB itazungumzia nini au Team Zuchu watazungumza nini kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea, ili na hata mashabiki wajue kwamba huyu anayemtetea naye yuko katika upande gani, kwa sababu unajua unaweza ukaamlia kesi, kumbe yule unayemwamlia naye anataka kupigwa, sio kugombelezewa, naye vile vile anataka kupigwa vile vile, yani anatamani na yeye akung'utwe, sio kugombelezewa, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo, inakuwa ni vizuri zaidi kusikiliza upande wa pili naye anazungumza kitu gani. Sasa kitu ambacho nimekusogezea right now ni jibu la Zuchu, I mean kumradhi, ni jibu la Zuchu kwenda kwa Tanasha Donna ama kwa timu hiyo Tanasha Donna na Jamal Gaddafi kuhusiana na hiyo kusema kwamba ati wameiba maneno, kwamba huyu Diamond pamoja na Zuchu wameliiba hilo neno ama wamelikopi hilo neno yote kero tekero. Hehe. Well, sasa Zuchu bana amejibu kisomi, ila tu director Kenny ndo akaja pale kapigilia misumari kabisa. Well, eti acha kuiba misemo ya watu ambao wameitunga wao. Jamani, jamani. Anyway, kuna neno ambalo amelizungumza director Kenny kama comment kutoka kwenye posti ya Zuchu. Sasa yote nitakujuza hapa ikiwa ni kama jibu la Zuchu kwenda kwa Tanasha Donna na vitu vingine kama hivyo, na wale wote ambao wanadai kwamba Zuchu ameiba hilo neno. Sasa ukitaka kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia na Zuchu amezungumza kitu gani, basi kana mimi mwanzo mwisho nitakujuza, hondo wote utaupata hapa hapa. Kupitia Instagram ya Zuchu siku ya jana alipata kuposti picha na ni picha ambayo ni mavazi ambayo alikuwa kama location kwenye ule wimbo wa huo huo wa Cheche kwenye video yake. Akaandika pale mi amo te amo le te quiero te quiero. Well, mi amo te amo ye te quiero te quiero. Haya ni maneno ambayo ameyatumia yeye kwenye wimbo wake. Lakini yule kule yeye nanilia, I mean Tanasha Donna alitumia lile neno la yo te quiero te quiero. Hehe.
For your love tante ama for your love asante, ndo kitu ambacho amekitumia yeye. Lakini huyu alianza te amo te amo le te quiero te quiero. Sasa sijajua yule kule alitumia hiyo te quiero, huyu katumia le te quiero, lakini lote lina maana moja. Sasa wengine wanasema huyu huku ametumia Kispanish ila yule kule ametumia Kiitaliano, lakini wote wanasema wengine wametumia, lakini wengine wanasema wote wametumia Kispanish. Kwa hiyo ndo hivyo, kuna wengine bado hawajaelewa hii ni lugha gani, lakini wengine wanasema hakuna kitu kilichoigwa kwa sababu Tanasha ameimba Kiitaliano ila huyu Zuchu ameimba Kispanish of course. Sasa kupitia hilo naye amekimba kile kile ambacho kinasemwa kwamba kiliibiwa, yeye amefanya kama kugongea misumari, japo tu hajataka kuumbua mtu au hajataka kuandika sana, ila kusema kweli hata kama kusoma ujui picha basi hata utaiona. Kwa kitu ambacho anakizungumza hapo utajua kabisa kwamba amejibu, yani kwamba kuna mtu amemjibu. Director Kenny akaja pale akacomment na kusema wacha kutumia lugha za watu walizoziunda wao, yani wacha kutumia vitu vya watu ambao wamevitengeneza wao, usije ukafungwa Zuchu wewe. Hebu tuliza mdomo wako. Sasa ni kwa nini Director Kenny amesema hivyo? Unajua ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini amesema hivyo, wakati ukizingatia na yeye ni team WCB. Ina maana hapa kama nikasema kwa kejeli hivi ama kwa dharau hivi ama ni kwa kuzidi kumtupia dongo huyo Tanasha anayesema, maana hapa wale hawajasema kwamba ni kitu ambacho wamekiunda wao, ila tu wamezungumza kwa maana ya kwamba kitu kimekopiwa. Sasa huyu akaja kuzungumza kwamba walizoziunda wao. Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho wamekimaanisha jamani. Anyway, kuna huyu hapa Faustina amecomment pale kwa Zuchu akasema Tanasha anaumia kuona uko close na Chibu. Afu kwani kutumia neno tekero si kawaida sana na kuimba I love you. Kila mtu anaimba. Hapo Tanasha anateseka I mean, na ukaribu kati ya Mondi na wewe. Alafu ujue Tanasha alitaka awe star kimuziki kupitia Mondi. Sema Mondi akashtuka akaamua waziuze. Kwa Tanasha inamuuma sana tangu achane na Mondi, hatrendi na hakuna anayemfuatilia. But kwa Zuchu kila kona ni Zuzu. Of course naye huyu ametoa maoni yake kwa kuzungumzia kwamba yani Tanasha Donna hana lolote, yeye ni zaidi tu anaumia na wivu ambao umetawala kumuona Chibu ama Diamond yuko karibu sana na Zuchu, na Diamond anatumia nguvu sana kumsupport Zuchu kuliko yeye. Na ukizingatia kama nilivyosemaga kwenye habari zilizopita kwamba Tanasha, hawa watu Tanasha na Diamond waliachana, sio kwamba wameacha kupendana, yani ilikuwa tu ni yani ni kwamba ilikuwa ni hakuna namna, ni bora tuachane ili maisha mengine yaendelee. Unaona, kuna mwingine akasema wabongo bana, eti hiyo mistari ndio ubunifu kuiba hiyo lugha ya wenzetu ambayo inatumika kila siku, utasemaje eti umeiba wazo? Upuuzi tu kupenda kutumia kiki. Huyo mtoto hamna atakayeweza well, huyo mtoto hamna atakayeweza kumshusha zaidi ya Mungu. Hapa yeye ndio comment yako. Sasa iko hivyo. Kuna huyu mwingine akasema hiyo lugha ndio manager wa Tanasha analalamika kwa media, utadhani lugha yao na Donna peke yao. Zuchu unaimba Spanish vizuri, huyo mwingine anaimba Italiano. Cheche it's big in Dubai. I say comment ni nyingi sana kupitia hii issue, lakini ndo hivyo bana. Mambo yamekuwa hivyo na Zuchu naye ameamua kutia neno lake, lakini ndio mwingine Director Kenny ambaye ni director wao team WCB of course, naye ametilia msumari kwamba wacha kutumia lugha ambazo wameziunda wao. Wewe unahisi Director Kenny ni kwa nini ametumia lile amesema lile neno, au ni kwa nini ameamua kucomment kwa kutumia hayo maneno, na ni kwa nini vile vile Zuchu ameandika tena hayo maneno ambayo yalisadikika yamekopiwa kutoka kwa Tanasha? Wewe unahisi ni kwa nini wamefanya hivi? Je, ni kujibu mashambulizi ama ni vipi? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada basi, nikutakia wakati mwema.